Nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, nimelelewa kwa misingi mikubwa ya nchi hii, nivunje adabu ya rais wa nchi yangu mimi? Yani of all the people, wewe wakati mimi nafanya siasa, huyu anayesema alikuwa yuko mtaani anapalasa palasa. Leo mimi niandike kitu cha kumkosea adabu rais wa nchi? Sasa
Sawa.
Inakuwaje?
yote ni kuna nini? Yani anakandamiza kwamba huyu yani anachofanya hana adabu.
Akushushe.
Yani hiyo manake anaisema sana kwa watu na mimi naisikia kwamba hana heshima.
Sawa.
Yani mimi simheshimu rais. Kwanza ukiacha urais wake, mama. Yani yule ni mama yangu kabisa, ananizaa huko. Yani vipi nimpotezee heshima yake? Lakini
Kuna kupitia YouTube tuko live, kwa sababu nakumbusha tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mashabiki wa mpira wamekuja wengi sana, mashabiki wa timu zote wako hapa. Jamal Ahmad anasema kinachoendelea kwa Haji ni kwamba wanasema hajatumikia adhabu aliyopewa. Hilo ndo kubwa ambayo inapelekea kwamba ionekane kwamba adhabu hajaitumikia. Mara kadhaa ameonekana katika maeneo ambayo hakutakiwa kufika. Umezungumzia mpira wakati ulitakiwa usawe, pengine ungeonyesha utulivu kweli kweli kwa kipindi hicho kwamba usingeonekana kuongea chochote, pengine ingeonekana ile adhabu kwamba umeitumikia. Kwa hiyo kilichoonekana ni kama vile kwamba adhabu kama vile ulikuwa unaichiti, tuseme hivyo.
Kwani alikuwa anaenda uwanjani, ulikuwa anaenda?
Na
unajua wakati mwingine
Mara moja tu.
Mara moja wewe.
alienda mara moja.
hayo yanayosemwa, ngoja nikwambie, subiri nikwambie, subiri.
Sasa hiyo mara moja Manara, huenda hiyo ndio inakuponza.
Hayo yanayosemwa hayo ndio huyo lazima atakuwa na connection na corridor za Karume. Ya, nakwambia kwa sababu hata mimi kwanza niwe mara ya kwanza kusema simjui mtu alotumikia adhabu kulizidi mimi.
Okay.
Kwa sababu mimi mpirani sendi. Hivi unajua mimi katika vitu ambavyo navipenda zaidi duniani, vitu viwili: kumwangalia mwanamke mrembo amekaa mbele yangu na kwenda kuangalia mpira.
Asante.
Ndio vitu ninavyovitia duniani.
Ndio unavyovipenda.
Sendi. Sasa wewe unanizuia jambo ninalolipenda shekhe.
Mimi ndo nashangaa.
Sasa leo unaniambiaje mimi sijatumikia? Kama unaona sijatumikia adhabu, ndio maana nasema kama hawajaona sijatumikia adhabu, wanifungie maisha.
Wakufungia maisha.
Basi, basi.
Nasri Shayo anasema Haji Manara, usiogope kufa, wewe ni shujaa, ukiachana na mpira utawapa nguvu maadui zako, fanya kazi unayoipenda. Nimekuita Master Tindwa, nilikuwa nakuuliza swali kwa sababu ya baadhi ya taratibu hapa sisi wenyewe hatuzijui, utatusaidia kwenye kifungo kama hicho ambacho Haji amekisha kitumikia na maombi kadhaa aliyoyatoa.
Naam.
Unafikiri nini ambacho kinakwamisha?
Mimi sijajua nini kinachokwamisha, lakini katika maombi kuna mambo mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Ukubaliwa?
Kwa hiyo kama moja limeshindikana, hilo lingine linachukua nafasi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi binafsi nilikuwa na swali na Haji kutokana na situation iliyopo, kwa sababu amesema mara nyingi amemwomba radhi rais wa TFF kwa maandishi na lakini kwa kuita presi. Ni watu wengi duniani tumeona. TFF ni taasisi. Unahisi wewe umefungiwa na rais wa TFF ama taasisi ndio imekufungia? Swali langu ndio hilo.
Rais wa TFF.
Ndio aliyekufungia.
Yes.
Lakini uliitwa katika kamati, kamati ndio ilitoa maamuzi yale. Yaani
Ngoja nikwambie. Unajua hata juzi alisema ameikosea taasisi. It's not true. Mimi sikuikosea taasisi. Na hata ukisoma barua yangu hiyo mlioisoma vizuri inaelezea kila kitu. Rais wa TFF.
Ya,
Na mimi najua kwa nini nasema rais wa TFF. Ni yeye. Hatuwezi tusije kawagombanisha wajumbe wa kamati zile, tukaleta fitna nyingine mpya. Lakini mimi najua ni rais wa TFF.
huyu ndio ulimkosea.
Najua
Lakini hukumu si imetoka katika kamati.
Ndio nakwambia, kwa sababu kama lile jambo lilipaswa, kama lingekuwa kweli, liende katika njia nyingine. Njia walizotumia sio sahihi. Aliyesema mimi nimemtukana kathibitisha kwamba hajatukanwa na Haji wala alitoa neno lolote. Lakini hapo hapo unapo adhabu ya miaka 2 na faini sio ilikuwa milioni ngapi? 20 sio.
Milioni 20 kwa mara ya kwanza.
Haya.
Alafu baada ya kukata rufaa waka reduce kutoka milioni 20 ikawa milioni 10 na adhabu ya miaka 2 ikapata pale pale.
Ikawa 10 million. Kwa TFF mimi nimewakosea wapi mpaka useme mimi nimefungiwa TFF? Mimi niligombana wapi na TFF?
TFF wameona umeukosea mpira kwa sababu kugombana na rais,
Niligombana naye wapi? Wameshindwa yani unajua
Si ndio zile video?
video ambazo zimeonekana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha.
ambazo zilionekana fanya nini video? Nimfanya nini video?
Video vile ilikuwa sauti wamemute, hamna sauti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mtu anaangalia video
Inawezekana vipi? Sasa wewe unapelekaje ushahidi? Hakuna shekhe. Ngoja nikwambie, yani unapeleka ushahidi usema sauti walimute, walomute. Yani wao walioposti ndio walomute. Kwa nini wasiweke sauti? Yani wewe ndio unaposti kwamba Haji ya mimi video nilikuwa naondoka.
Hii kesi ya moto. Hii kesi, Haji ngoja, hii kesi ya moto.
Ngoja nikwambie na
Kama mwanzo ulivyosema kwamba tuishi hapa, tuishie hii kesi ya moto na haiwezi kuisha leo wala kesho. Tunachoamini ni kwamba umebakisha muda gani?
Wanasema bado sijaitumikia adhabu, nimebakiza maisha. Sasa si
Kimaandishi ama hearsay, yani watu wanavyosema. Kimaandishi so miaka miwili uliadhibiwa miaka miwili na fine milioni 10. Means miaka miwili mpaka mwishoni wa season hii.
Nataka kuambia leo kitu kimoja.
Mpaka mwishoni mwa season
Season hii ambayo
Nataka kuambia kitu
hii
mpaka
kimoja leo.
ambayo inaisha lini?
inaisha mwezi wa sita.
Nataka kuambia kitu kimoja leo.
Inaisha mwezi wa 6
Mwezi wa sita inaisha.
Nasikia, nataka kuambia kitu kimoja.
mwakani.
Iko hivi.
Naam.
Ikifika huo mwisho wa hiyo adhabu
Yes.
ndio mtanielewa. Kinachosemwa huko sitakiwi niwepo kwenye mpira. Kwa hiyo hata baada ya hiyo miaka miwili hakuna atakayeweza
Kukurudisha.
Na mwisho matumizi ya muda unakwenda na maisha miaka miwili waliweka length.
Basi sawa, tuache muda.
Na pesa milioni 10 baada ya milioni 20. Umeshalipa ama upo tayari kulipa hiyo milioni?
Wewe ungekuwa ungelipa.
Mimi sijaadhibiwa.
Yani lazima nikuulize na wewe ungekuwa mimi ndio katika situation kama hizi ungeweza kulipa?
Wewe. So
Hela yenyewe naipata wapi? Kazi sina.
Hapo sasa.
Maana kwanza lazima uelewe mimi sina kazi ujue. Mimi napambana tu.
Suna Manara TV. Suna Manara TV.
Ndio nasema napambana tu. Sasa mimi sina kazi nalipaje? Maana yake mimi ni kwa sababu tu ya ile Utanzania wangu. Mimi kipindi hiki hata kodi sitakiwi nilipe. Nalipaje sasa? Sasa sina kazi.
Yanga inabidi wakulipie kwa sababu ndio ulikuwa unafanya nao kazi.
Hata mimi si, kwa nini wanilipia Yanga? Kwani Yanga ndo waliosingiziwa hilo jambo?
Si wewe ndo ulikuwa unafanya kazi wao.
Hakuna logic, hakuna logic ya dhulma ihalalishwe kwa kupeana peana pesa.
Sawa.
Hakuna utaratibu huo. Wao wakimaliza adhabu hiyo mwakani, sijui mwezi wa ngapi,
mwaka huu mwezi wa 6.
Mwaka ujao.
mwakani, mwaka ujao, mwezi wa
Mwezi ujao, of course mwakani mwezi wa
Mwakani.
6 sio wa 7, utasikia watatoa statement ya kuongeza adhabu nyingine.
6 mwakani.
Mimi sitakiwi niwepo kwenye mpira.
Tuko na Haji Manara kwenye Leo Tena Clouds FM, Furahi Day Jumaa ya leo mpaka pale tutakaposema kwa heri. Na mambo ni mengi lakini leo muda utatosha vizuri sana. Na nakukumbusha tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Ameongozana na General Manager wa Manara TV. Kwema hapa shekhe kwenye General Manager.
Yes.
Manake
Sasa mnajua shida yenu ni moja wa Tanzania. Huyu kwanza ni mke wa mtu.
okay.
Tunadhana, unajua mitandao kama ulivyosema mwanzo, nilikusikia ulianza na mitandao, wakati mwingine na ina vitu vya na hasa mitandao ya Tanzania.
Nachukua mwanzo, anachukua mwisho.
Unajua mimi nafuatilia sana mitandao ya nje. Kama kuna eneo nchi yetu sijui ilivyoingia mitandao yani kama kuna eneo tunafanya vibaya zaidi ni eneo la social media.
Kama tulirogwa.
Kama mtu vile anaweza akaamua tu akaandika akatengeneza story basi. Yani ni kama kuna yani lugha nyepesi kwa kifupi, mitandao ya Tanzania ni ya kishamba.
Ya kishamba.
Yani mtu anaweza akaamka asubuhi akatengeneza page yake kwa ajili ya kukutukana wewe.
Lakini kwa mfano kwenye hili nilotoka kuliongea, bahati nzuri umetuambia mke wa mtu, kiukweli tunamheshimu kwenye hilo. Kwenye hili kidogo utatusamee kwa sababu tunaona kile ambacho kimetokea. Tuliona ukiwa na assistant ambapo mwanzo ulimtambulisha kama hivyo, nani?
Personal assistant.
Personal assistant, mwanzo ukimtambulisha kama hivyo.
Unaona hapo hapo ishia. Wapi?
Alafu
Ngoja nenda pa.
Password.
Personal.
Sasa hiyo ni general manager.
Okay, sawa. Yaani tuna rifaa kwa sababu mwanzo ulitutambulisha.
Huwezi kufanya reference ya personal assistant na general manager. General manager anasimamia taasisi.
Okay.
Huyu personal assistant anasimamia mambo private ya mtu. Yaani ni vitu tofauti. Yaani hiyo ni capacity. Huyu asimamia mambo yangu, huyu anasimamia Manara TV, Manara Production Limited.
Okay.
Hasimamii Haji Manara kama Haji Manara.
Sasa umetufahamisha kuanzia hapo sasa ndo tutakaa sawa, sababu lazima tuoanishe wanadamu. Huwezi kutuzuia kwenye hilo Haji, kwa sababu tuliona una mtu
Kuoanisha kisa unaweza ukaoanisha swala ya fardhi na sunna. Zote swala, lakini ya fardhi ya sunna.
Sasa baada ya kupata elimu ndo tunaelewa kwamba hii sio. Kwa general manager tunamheshimu, umesema ni mke, kwa hiyo yeye tunamtoa kwenye hilo, tunakuwa tunabaki na wewe mwenyewe, si ndio eh? Kwa sasa Manara, upo single au uko double?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Manara nao umeanza usiulize hivyo vipi?
Unajua kwa nini tunakuuliza Manara? Kwa sababu tunamuona tuna sawa.
Hapana, kwa sababu mimi unajua mimi, ngoja nikwambieni.
Ngoja Manara, najua utaruka kwenye upande wetu. Tunakuuliza hivyo kwa sababu tunamuona mke mkubwa Ruby, tukiachana na yule mwingine Rushaina ambaye mlimalizana wote tukaona, ndo mtu pekee ambaye ulitoa sifa nyingi sana.
Mimi wanawake wote niliowahi kuwa nao nishatoa sifa. Usiseme mtu pekee.
Sawa, ulimwandika mno ukasema nilipotea wapi mimi?
Ngoja. Husna, twende taratibu.
Kwa nini nilipotea mwanamke mrembo kama huyu? Unajua ulizidisha.
Husna, twende taratibu. Hebu naambieni mwanamke wangu gani au mke wangu gani siye kumsifu.
Alimsifia sana.
Ndio kazi ya mwanamume wa kisasa.
Wacha bwana.
Mwanamume ambaye hamsifu mtu wake hadharani.